Niko sawa. Sema nikichelewa kupata chakula akili inakuwa haiko sawa.
Basi ngoja nikuache. Nitakukuta jioni au kesho kabisa.
Sawa. Huku ni kudhalilika. Watu wanakutegemea, unapigwa kama mtoto na mtoto mdogo. Ah, aibu hii.
Mwasiti.
Abe.
We Mwasiti, kumbe una nguvu kiasi hichi?
Kwa nini?
Kwa umelima hili shamba lote peke yako?
Sasa hapo cha ajabu nini? Mbona kawaida tu.
Amani iwe nawe.
Iwe kwako pia.
Nina jambo nataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani hilo? Mbona unanitisha?
Hapana. Ni jambo la kawaida ila ni kubwa.
Ehe.
Ujue toka tumtupe Mapesa kwenye shimo mpaka leo sijamuona.
Ila kweli. Au atakuwa kwake anauguza majeraha.
Twende tukamwangalie, huenda anahitaji msaada.
Basi sawa, ngoja nimalizie hapa kidogo.
Twende kwanza, tutarudi wote, nitakusaidia.
Kwa hiyo umeamua kuwa na Mwasiti, si ndio?
Hapana. Hivi unavyotuona tunaenda kwa Mapesa. Wiki sasa haonekani.
Mwongo. Kila siku nakuona naye afu unataka kuniambia nini?
Hapana, usiseme hivyo. Siwezi kufanya hivyo.
We haya, hamna shida.
Mabombonya, wai tunachelewa.
Mwasiti, kwa hiyo hapa anaongea na mti, si ndio?
Huenda labda sioni vizuri.
We Mwasiti, endelea na zao zako, nitakuja kukuonyesha siku moja.
We, jaribu uone nitakavyokunyonga nyonga hiyo miguu yako. Unajichanganya. Wewe, wewe, mshenzi mkubwa wewe. Hey. Basi yako. Yaani wewe leo. Hey. Yaani.
Wewe jichanganye, unaiona hii? Takupasua, takupasua. Unaiona hii? Uliza kijiji kizima.
Huyo mwezi ni komando wa kijiji au umeshamsahau?
Niachie.
Wewe, unaona hii? Unaiona hii? Nakupasua.
Mwasiti, tutaonana baadaye.
Amani iwe kwenu.
Iwe kwako pia. Mwasiti, mbona unatetemeka? Kuwa na amani. Hakuna baya unaponiona mimi.
Hapana, niko kawaida tu.
Mwasiti, mbona unakojoa huko umesimama? Kwa nini usiseme kama unataka kukojoa? Mwasiti, acha uoga kiasi hicho. Unaogopa nini? Mtetezi wako niko hapa. Miriam, acha kuwadanganya wanaimaya, ukajutia baadaye. Dada Lama, acha kutisha watu. Hata wao ni binadamu kama wewe. Umeona nimemtisha? Woga wake mwenyewe. Kwani nimefanya nini? Unaenda wapi?
Naelekea kisimani.
Ndoo iko wapi?
Nimesahau, naelekea nyumbani. Shambani.
Pole, we nenda. Unatakiwa wakuogope na wewe. Hapana dada, sipendi kuona watu wanakiogopa kiasi hicho. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Nilham, hapo nimefanya nini? Ameogopa mwenyewe. Unatakiwa kubadilika.
Vipi? Mbona unapumua kwa kasi sana namna hiyo? Shida nini?
Nimekutana na Rahma akiwa na mdogo wake, kidogo aniumize.
Hawezi kufanya hivyo mbele ya mdogo wake. Huo ni uoga wako tu.
Kiukweli namshukuru Nilham amenisaidia. Leo ilikuwa nimekwisha.
Pole sana.
Vipi, kuna mapya?
Ah, mapya hayakosekani. Tunahitaji ualike kikao cha siri, maana tunahitaji kuzungumza na wanahimaya ambao unaona kabisa wana siri.
Sawa.
Lakini hakikisha Mapesa hazipati hizi habari. Mbona unacheka?
Mapesa tumeshamkomesha wiki sasa hatumuoni.
Ilikuwaje?
Tulimtupa shimoni, kwa hiyo toka hapo hatukumuona tena. Huenda anauguza vidonda.
Basi sawa. Fanya tu kama nilivyokuelekeza.
Sawa.
Huwezi amini, leo nimemwona Mwasiti akiwa na Mabombonya.
He, wewe yamekuwa hayo tena?
Ndio hivyo.
Lakini Mwasiti hawezi kufanya hivyo, sema wewe unahisi tu.
Hapana, itakuwa hivyo. Leo sio siku ya kwanza, huwa anaona mara kwa mara.
Sawa, lakini huo ni wasiwasi wa mapenzi. Angalia utakufa bure.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Fuatilia kwanza, kisha chukua hatua.
Sawa.
Kulikoni macho mekundu, mna msiba?
Msiba wapi? Ni mapenzi tu yanasumbua watu.
Imekuwaje kwani?
Mwasiti alionekana na Mabombonya.
Kwa hiyo imeonekana Mwasiti ni mtu wake tayari.
Hata mimi nimemwambia asiwe na haraka, afuatilie kwanza.
Hilo ndo jambo la msingi.
Lazaki anataka kufanya kikao na wanahimaya wa Iluluma.
Wanataka kuwaambia nini?
Ajenda ya kikao sijui. Nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi.
Sawa. Hakikisha anapata taarifa kwa wakati.
Sawa.
Hakikisha na Nilham napata taarifa zake. Naona kama anakuzidi akili.
Ni sawa, ila huwa anawahi kuniona kabla sijamuona.
Amekuwa na uwezo huo. Sawa. Ila jitahidi, nitalifikiria hilo.
Sawa.
Inasemekana Mapesa hajulikani alipo, huenda atakuwa ameuawa.
Mapesa ilikuwaje?
Mwasiti na Mabombonya walimpiga na kumtupa shimoni. Sasa haijulikani kama ni mzima au amekufa.
Siamini.
Ndio inavyosemekana.
Vipi, mbona mmekaa kimya? Nimewakatisha mazungumzo yenu nini?
Hapana, tulikuwa tunazungumzia kuhusu Tulikuwa tunazungumzia kuhusu utawala wa Rahma.
Kwa hiyo mmeniona sina akili au sio?
Kweli tena.
Sawa, kuna taarifa ya kikao. Razaki anasema anaomba tufanye kikao cha siri. Kwa hiyo msimwambie mtu yoyote ambaye mnahisi hana siri.
Ala, sawa.
Mada ilikuwa mapesa na nimesikia kila kitu. Kwa elimu.